Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii hususan Instagram kwa siku za hivi karibuni, kulikuwepo na fununu ama kumekuwepo na story ambazo zimekuwa zikitembea kwa kasi kabisa. Hii ilikuwa inamhusisha Zari pamoja na mchumba wake yule, na hii tu ni baada ya moja ya msanii kutoka Tanzania pia kwenda kusalimia wanaye pale kwa Zari. Sasa kuna video zilikuwa zikitembea Zari yeye akionekana akisema kwamba mwanaume yule aache wivu, lakini pia kuna hatua ilifika hadi meneja yake kuna maneno alikuwa akizungumza. Sasa moja ya taarifa ambayo imeripotiwa na moja ya vyombo vya habari nchini Tanzania bwana, imeripoti kuhusiana na Zari yeye kuwepo hatarini kufunguliwa kesi ya unyanyasaji, ambapo taarifa hiyo yapo mengi yameandikwa, lakini kubwa ambacho kilikuwa kimeripotiwa bwana ni kwamba Jackson Musinguzi, huyu yeye ni afisa mwandamizi wa polisi, kupitia mtandao wa X amedai kuwa Shakib Lutaaya yeye anaweza kufungua kesi dhidi ya mke wake. Hapa anazungumziwa Zari Hassan kwa unyanyasaji wa kiuchumi na kisaikolojia kufuatia migogoro inaendelea kwenye ndoa yao. Katika andiko la Musinguzi, yeye amesema kuwa kesi hiyo inaweza kufunguliwa katika idara ya polisi ya kulinda watoto na familia, ambapo mvutano kati ya Shakib na Zari uliibuka tu baada ya Zari kumkaribisha mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz nyumbani kwake Afrika Kusini na kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa binti yao Tiffah wakati ambapo alikuwa akitimiza miaka 9, huku watu wengi wakionekana kutoa maoni yao kwenye hili wakisema kwamba huyo Shakibu asitafute tu saizi yake, atulie, maana kupenda hela tu na kuvumilia ni miongoni mwa mambo ambayo amekuwa yakizungumza ama amekuwa yakijiri kwa hivi karibuni, na hii ni baada tu ya Zari na mpenzi wake kuonekana stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Kahoza TV, ripoti za kiburudani infotainer zinapatikana hapa pia. Usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini pia turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.